Mheshimiwa Sonia ameridhika. Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa asilimia kubwa ya wananchi wetu kipato chao ni cha chini na wamekuwa wakitegemea hospitali zetu za serikali kama msaada mkubwa pindi wanapopata changamoto za afya. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba hawa madaktari bingwa wachache ambao tunao hawapati vishawishi vya kwenda kufanya kazi nje ya nchi ama kwenye private hospitals? Swali la pili, ukiangalia idadi ya madaktari bingwa ambao tunao bado ni chache sana, lakini hospitali nyingi za mikoa hazina madaktari bingwa. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha madaktari hawa wanagawiwa kwa uwiano mzuri ili kuepusha usumbufu wa wananchi wengi kutoka mikoani na kupata huduma hospitali ya Muhimbili? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Ndugulile, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sonia Magogo Mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nilitaarifu bunge lako kwamba katika nchi ambazo tumejaliwa kidogo kwamba madaktari wetu hawatoki sana kwenda nje ya nchi kulinganisha na nchi nyingine katika bara la Afrika, Tanzania ni mojawapo. Na moja ya mkakati ambayo tumeiweka ya kuhamasisha madaktari wetu na wataalamu wetu wa afya kuendelea kukaa nchini ni maboresho ambayo tunaendelea kuyafanya katika sekta ya afya. Vituo zaidi ya 352 tumeviboresha, hospitali za wilaya 67 tumejenga, sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa hospitali za rufaa tano za mikoa na maboresho mengine makubwa ya kimiundombinu ya vifaa ambayo sasa hivi imepelekea kwamba hata huduma zile kubwa za kibingwa ambazo zilikuwa zinafanyika nje ya nchi sasa hivi zimeweza kufanyika nchini. Kwa hiyo hili nalo limesaidia sana kuwafanya wataalamu wetu wazalendo kubaki, pamoja na motisha nyingine za ndani ambazo tumeendelea kuwapatia wataalamu wetu katika sekta yetu ya afya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Sonia Magogo ameulizia swala la uwiano. Ni kweli tunakiri tumekuwa na changamoto kubwa sana ya uwiano wa upatikanaji wa madaktari bingwa katika baadhi ya mikoa, na hili sisi kama wizara tumeshaliona, na moja mkakati ambao tumeufanya sisi kama wizara ni kuhakikisha kwanza, moja, wataalamu ambao tunaenda kuwasomesha kwa fedha serikali tunachukua katika maeneo ambayo yamekuwa na uhaba mkubwa wa wataalamu, kwa lengo kwamba akimaliza, na tumewasainisha kitu tunaitwa non bonding, kwamba ukimaliza na iwapo kama umesoma na fedha za serikali basi tutakurudisha kule kule katika maeneo ambayo ulikuwa umetoka ili uweze kupata utaalamu huo. Lakini katika kipindi hichi cha mpito ambapo huduma hizi hazijaweza kupatikana katika baadhi ya mikoa, ndio tumekuwa tunaendesha kambi. Madaktari bingwa hawa wachache tumekuwa tunawazungusha ndani ya nchi kwa kambi maalum katika baadhi ya mikoa ili waweze kutoa hizo huduma kwa wale wananchi, ili angalau katika ile mikoa basi huduma zile ziweze kupatikana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.